Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, kama nilivyokuahidi nitakuletea mwendelezo wa vipindi vyote kuelekea uchaguzi mdogo wa jimbo la Liwale. Na hapa tumebahatika kukutana na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, naye anawaambia wananchi juu ya maandalizi hayo.
Maandalizi yapo vizuri ya jimbo la Liwale na kata 4 za Tanzania bara, kwa maana vifaa vya uchaguzi vimefika kwa wakati. Watendaji wa uchaguzi wamepata mafunzo ambayo kimsingi yameisha leo rasmi kwa maana ya kukabidhiwa vifaa. Kwa hiyo vile vile kwa maana ya usafiri kutoka makao makuu ya jimbo kwenda katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, usafiri upo vizuri, na maandalizi mengine kwa maana ya ulinzi na usalama wa kwenye vituo vya kupigia kura na maeneo yanayozunguka vituo upo vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na kwa upande pia wa kampeni ziko salama, hakuna mtu yoyote aliyejeruhiwa wala kupiga wala hamna kurupushani yoyote wala hamna malumbano yoyote makubwa ambayo yanaashiria labda uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mpaka vituo vitakavyofunguliwa kesho asubuhi saa 1 na kufungwa saa 10 jioni hiyo kesho asubuhi tarehe 13 Oktoba, kutakuwa hamna shida yoyote, tunaamini hivyo. Kwanza wananchi wajue kwamba uchaguzi sio vita. Uchaguzi ni sera tu ya nchi yetu ya namna ambayo tumekubaliana kama nchi ya kupata viongozi wa kuchaguliwa na wananchi, kwamba lazima apatikane kupitia aliyekubaliwa na wapiga kura wengi kwa mujibu wa mfumo wa uchaguzi ulivyo na masharti yake. Kwa hiyo hichi ndio ambacho tunakitekeleza. Zaidi ya hapo, uchaguzi sio vita, uchaguzi ni amani. Kwa hiyo wananchi wakishapiga kura, wale ambao wana sifa za kupiga kura, wakishapiga kura warudi majumbani au makazini au kwenye shughuli zao za kiuchumi au za kijamii au shughuli zozote halali ambazo zinatekelezwa kila siku. Kusiwe na watu ambao watasema wanalinda kura kwa sababu tayari wana mawakala wao ambao wanawakilisha maslahi ya vyama vyao katika mchakato mzima wa upigaji kura mpaka kuhesabu, hatimaye hata kujumlisha mpaka hata kutangaza. Kwa hiyo niwaombe kwamba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ulinzi upo wa kutosha, sio ulinzi wa kuogopesha watu kwamba kuna askari wengi, hapana. Ulinzi lazima uwepo kwa sababu kutakuwa na mikusanyiko, na sehemu yote yenye mikusanyiko lazima kuwe na usalama wa uhakika, ili watu labda wenye nia ovu wasije wakawa wakatumia hiyo nafasi katika kuhakikisha kwamba mazingira sio mazuri sana.
Kama nilivyokuahidi, usitoke, usiachane na sisi, baki na sisi NEC TV hapa jimbo la Liwale ili kujua yote kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho katika uchaguzi huu.